Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Risasi za moto zafyatuliwa kwa waandamanaji Nigeria. Walioshuhudia waiambia BBC kuwa wanajeshi walikuwa wakiwalenga moja kwa moja. Baada ya kusimamishwa kufanya kampeni, Maalim Seif, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, anza upya. BBC pia imezungumza naye, anena kuhusu matokeo.
Na mimi nimewaambia kwamba ikiwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki, mimi sina tatizo kumpongeza Hussein Mwinyi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amelaani ongezeko la vurugu nchini Nigeria na ripoti za vifo kadhaa. Bwana Antonio Guterres ametaka kusitishwa kwa ukatili wa polisi nchini Nigeria na kuhimiza vyombo vya usalama kujizuia. Vurugu zinaendelea jijini Lagos ambapo watu wasiopungua 20 wameripotiwa kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa, huku wanajeshi wakiripotiwa kuwafyatulia risasi waandamanaji jijini humo. Jeshi la Nigeria limekanusha kuhusika na serikali imeomba kuwepo kwa utulivu na kuahidi kuwa uchunguzi kamili utafanyika. Tunatahadharisha tu kwa baadhi ya picha katika ripoti hii zinaweza kukukirihisha. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Maandamano yalianza kwa amani. Umati mkubwa wa watu ulijitokeza kuongeza sauti yao katika kupinga ukatili wa polisi. Kilichotokea baadaye wakati vikosi vya usalama vilifika hapa kimeitikisa taifa nzima. Jua ilitua huku milio ya risasi ikirindima kote. Walioshuhudia wanasema wanajeshi walikuwa wakifuatilia risasi moja kwa moja. Wengine wameelezea kuwa hali ilikuwa tete. Watu walikimbilia usalama mahali popote ambapo wangeweza kujificha. Asubuhi ya leo, gavana wa Lagos alitembelea baadhi ya waliojeruhiwa. Uchunguzi umeahidiwa huku jamii ya kimataifa ikizidi kulaani matukio hayo, ikiwemo watu mashuhuri kama Beyonce, Rihanna na pia wanasoka.
I can't keep quiet anymore for what is going on back home.
Siwezi kuendelea tena kukaa kimya kuhusiana na kinachoendelea nyumbani huko Nigeria.
The Nigerian you guys are ashamed
Ningependa kuieleza serikali kuwa wanatia aibu ulimwenguni mzima kwa kuwaua raia wake na kutuma jeshi mitaani waliowaua waandamanaji ambao hawakuwa na silaha kwa sababu wanapigania haki zao.
for killing your own citizens, sending military because they are protesting for their rights. It's uncalled for.
Haipasi kuwa hivi.
Maandamano nchini Nigeria yalianza mapema mwezi huu. Vijana walitaka kitengo maalum cha polisi kufutwa. Kikosi hiki maalum cha kupambana na ujambazi ambacho kinaonekana kwenye video hii iliyochapishwa kwenye YouTube kinatuhumiwa kwa utesaji, ulaghai na hata mauaji. Kitengo hicho sasa kimefutwa, lakini hasira juu ya ukatili wa polisi haijaondoka, na kilichotokea Lagos jana usiku kinaweza kuchochea ghadhabu zaidi dhidi ya serikali. Rais ametoa wito wa utulivu huku akiahidi kuwa mageuzi ya polisi yanashika kasi. Lakini swali kuu kwa Nigeria ni hatua gani itakayofuata kwa nchi hii yenye uchumi kubwa zaidi Afrika na pia yenye watu wengi zaidi barani. Beryl Wambani, BBC.
Naam, na awali nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya usalama Mbijiwe Mwenda akiwa jijini Nairobi, na mwanzo nikitaka kujua kama kuna njia mbadala ya namna polisi wanavyoweza kudhibiti maandamano.
Nigeria imekuwa na historia ya utovu wa nidhamu kwa vikosi vya usalama. Ukiangalia tangia enzi za utawala wa kijeshi ambao ulikijiri yapata miongo mitatu hivi, ni kwamba vikosi vya usalama viwe jeshi ama polisi wana utovu sana wa nidhamu na wanawatishia maisha wananchi wa Nigeria. Kwa hivyo si kwamba polisi Nigeria kuwatesa ama kuangamiza wananchi wa Nigeria ni jambo jipya. Jambo hili limekuwa pale, ndio unaona wananchi wamechoka sasa, wanataka pakuwe na mabadiliko na pakuwe na jeshi ambalo ama polisi ambayo inajukumika kisheria.
Sasa kwa hiyo mbinu gani nyingine wanaweza kutumia mbali na hiyo unyanyasaji na kuwasumbua raia?
Waingie wakuwe democratized. Lazima jeshi na jeshi polisi pia wafuatilie the rule of law ama utawala wa kutumia sheria. Manake jinsi ile ya kuwashika wananchi wawe hata ni majambazi na kuwaua wao wenyewe, ile inaitwa extrajudicial killings, ni fedhea sana, na nafikiri wananchi wa Nigeria wamechoka. Na ninachokiona kinakuja ni kwamba wale wananchi wa Nigeria nao, ukiangalia dunia nzima, wa Nigeria wana ile tunaita national temperament, yani wana ile hisia ama mbinu yao ya maumbile ambao wakianza kitu hawaachi. Ndio unapata wakicheza football wanakuwa wachezaji wazuri, wakifanya jambo lolote, wakiwa wakimbiaji, chochote Mnigeria anaanzisha aachi. Na mimi nakuhakikishia kwamba maandamano haya bado hayajashika hata mwendo.
Lakini Mwenda, umesema Nigeria ni kama wana historia, polisi wao wana historia hiyo ya kunyanyasa na kadhalika. Lakini tumeshuhudia maandamano Marekani, nao hali ni vile vile, hakuna tofauti. Kwa hiyo sio Nigeria peke yake, lakini hata nchi zilizoendelea wana hilo tatizo, sio?
Tofauti ni kwamba Marekani imekuwa pale imejificha, Nigeria haijakuwa imejificha. Mie nilisomea Nigeria kwa miaka 2 na ninaweza kuhakikishia yale niliyoyaona Nigeria. Ukikutana na askari Nigeria unaomba Mungu kwamba hata hasikuangalie, manake sisi wenyewe wananchi wa mataifa mengine tulidhulumiwa sana na hata wale askari wa immigration. Visa yako ikiexpire siku 2 unadhulumiwa, unashikwa, siku moja walikuja chuoni na kuwakamata wale foreigners wote waliokuwa chuoni, na wanakuja tu kufanya hivyo ili waweze kupokea mlungura ama bribe. Kwa hivyo jeshi la Nigeria na Marekani ni tofauti, huwezi ukawalinganisha hao wawili.
Naam, Mwenda, kwa hiyo kwa kifupi suluhu ni nini hapo sasa?
Suluhu ni wananchi wa Nigeria wapewe uhuru wao wa kuandamana, lakini la pili, viongozi wao wawasikize bila kuwaua ama kuwadhulumu. Wasipofanya hivyo, basi patakuwepo na umwagikaji wa damu, patakuwepo na maafa, patakuwepo na mambo ambayo yatailetea Nigeria na taifa la Afrika fedheha.
Ni Mwenda huyo mchambuzi wa masuala ya usalama. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la ndege la Cathay Pacific limesema itakata nafasi za kazi karibu 6,000 na zingine 2,000 ambazo kwa sasa zipo wazi. Shirika hilo la ndege lenye makao yake makuu Hong Kong limeathirika sana na janga la corona. Bidhaa yake yenye chapa ya Cathay Dragon nayo iko mbioni kufutwa. Ripoti mpya imesema janga la korona na teknolojia ya kisasa imetengeneza njia ambayo nusu ya kazi za watu zitakuwa zinafanywa na mashine ifikapo mwaka 2025. Ripoti hiyo kutoka Baraza la Uchumi Duniani WEF imeonya kuwa mashine zinaweza kuchukua nafasi za kazi milioni 85 ndani ya miaka 5. Imeeleza kazi za mikono hasa kwenye utawala na mchakato wa takwimu ndio tishio zaidi kwa teknolojia hiyo ya kisasa. Takwimu zilizotolewa hivi karibuni zinaonyesha kuwa uchafuzi wa hewa umeua karibu watoto nusu milioni mwaka jana. Ripoti kuhusu hali ya hewa ulimwenguni imekuta karibu theluthi mbili ya vifo vimesababishwa na moshi mbaya wa kupikia ndani, huku vifo vingi vikitokea nchini India na kusini mwa jangwa la Sahara. Ripoti hiyo pia imesema wengi walikufa ndani ya mwezi wao wa kwanza tangu kuzaliwa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeongeza muda wa kuapisha mawakala vya siasa hadi Oktoba 23. Dr. Wilson Mahera, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi huo, amesema wamefikia uamuzi huo ili kuwapa fursa mawakala wa vyama vyote kuapishwa, kwani kumekuwa na changamoto za kufikika katika baadhi ya maeneo kutokana na jiografia. Huku hayo yakiendelea, kampeni za wagombea urais kwa baadhi ya vyama nazo zinaendelea kupamba moto katika mikoa mbalimbali. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi.
Kuelekea kampeni za lala salama, vyama vyote vinatumia majukwaa kuwashawishi wapiga kura wake. Rais Magufuli anayewania urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ili kurejea muhula wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, jana alikuwa mkoani Tanga na leo yupo Moshi.
Magufuli ameendelea kueleza yale aliyoyafanya ikiwemo miundombinu na ambayo atayafanya akipata nafasi ya urais kwa mara ya pili.
Tulikuwa kwenye uchumi wa nchi maskini, sasa ni uchumi wa nchi, uchumi wa kati. Tumefikia hapo kwa sababu ya mipango madhubuti iliyowekwa na serikali chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wa Chadema nao wanaendelea na kampeni zao. Walikuwa mkoani Kilimanjaro hapo jana na leo wakiwa Tanga. Tundu Lissu ambaye ndiye mgombea urais kupitia chama cha Chadema na ambaye amekuwa akizungumzia zaidi uhuru wa haki, ameendelea kunadi sera zake ili kuwashawishi wapiga kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima wahakikishe kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki, na kwa hiyo wahakikishe mawakala wote wa vyama vyote wanaapishwa.
Kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo, mgombea wake Bernard Membe hajaonekana majukwani akifanya kampeni, huku viongozi wa chama hicho wakitangaza hadharani kumuunga mkono mgombea wa Chadema Tundu Lissu. Na adhabu aliopewa mgombea wa urais wa Zanzibar Maalim Seif imeisha baada ya kusimamishwa kwa siku 5 na tume ya uchaguzi visiwani humo kwa madai ya kuvunja kanuni za uchaguzi. Leo hii ameendelea na kampeni kisiwani Unguja. Wapo wananchi waliofanikiwa kuhudhuria kampeni hizo, lakini wengi wao wamekuwa wakifuatilia kampeni kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Naona vitu vimeenda vizuri, vitu vimeenda kwenye mstari na kila mmoja amesimamia nafasi yake. Kwa upande wa wasimamizi kwa maana ya tume, lakini pia kwa upande hata wa wagombea wenyewe.
Mwanzo mchakato ulivyokuwa unaanza kuona kama uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni rahisi, lakini kampeni zilivyoanza imeonekana kama uchaguzi wa mwaka huu sio rahisi kama vile ambavyo ulikuwa unatarajiwa. Na mimi binafsi nikisema nitoe tathmini yangu naona kabisa ni 50 kwa 50, na maana ni lolote linaweza likatokea, upande wote unaweza kuwa washindi.
Bila shaka katika dakika hizi za mwisho, mijadala miongoni mwa wapiga kura itaendelea, huku kila mmoja akifikiria uamuzi ni nani atakayempigia kura. Humphrey Mgonja, BBC.
Na sasa tunaendelea na mfululizo wetu wa kuzungumza na wagombea urais Tanzania bara na visiwani. Leo tunazungumza na mgombea wa kiti cha urais visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye anaainisha mambo anayoyapa kipaumbele na mengine mengi. Mwanzo nilimuuliza kama anajutia uamuzi wao wa kususia marudio ya uchaguzi mkuu uliopita.
Sisi bado mpaka sasa hivi tunaona uamuzi sahihi kabisa, na kwa kweli tumewaachia miaka 5, wamejipatia miaka 5 peke yao katika baraza la wawakilishi.
Safari hii unagombea kupitia chama tofauti cha upinzani cha ACT Wazalendo. Unadhani nini kinaweza kuwavutia Wazanzibari wakakupa ridhaa yao ukawa rais safari hii?
Amesema kwamba kilitokea kwamba tulipotolewa kwenye CUF kwa njia ambazo si halali, sisi tukasema basi tunaacha CUF tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo na kutoa wito kwamba kila mmoja mwanachama wa CUF ajiunge na ACT Wazalendo, na alhamdulillah mwitikio ulikuwa mzuri sana, wengi wengi sana. CUF sasa hivi Zanzibar haihitajiki tena. Kwa hivyo yale ambayo tulikuwa tunayafanya kwenye CUF basi tunaendelea nalo katika chama cha ACT Wazalendo, na hakika kabisa bado wananchi wanaona kwamba chama hichi ndicho kinachotetea maslahi ya Zanzibar na kwamba ni chama ambacho kitaweza kunyanyua hali ya maisha yao.
Kwa kifupi tu Maalim, kipi hasa ambacho unataka kuwafanyia Wazanzibari, vipaumbele vyako kwa kifupi tu?
Cha kwanza ni umoja, kwa sababu kama hamna umoja katika nchi, kwa kweli mna kazi kubwa kuleta maendeleo. Kwa hivyo la kwanza ni umoja, na uunganisho wa Zanzibari. Tutaunganisha vipi? Kwamba kuepuka ubaguzi wa aina yoyote, kutoa fursa kwa kila Mzanzibari sawa sawa, kutoa haki kwa kila Mzanzibari sawa sawa.
Kipaumbele chako chengine ni kipi?
La pili kikubwa ni kwamba sasa hivi hali ya nchi, hali ya Wazanzibari, umaskini umezagaa. Wazanzibari ni maskini sana. Huwezi kuamini Zuhura kwamba mtu kupata mlo mmoja kwa siku inakuwa ni kazi kweli. Mtu anafika mpaka saa 7 hajanywa chai, hajanywa uji, kwa hali ilivyo mbaya.
Kwa hivyo bila shaka priority ni kuinua hali ya maisha ya watu wetu, na tatizo kubwa naloliona mimi linalosababisha hivyo ni kwamba hakuna ajira, watu hawana la kufanya. Kwa hivyo tutakuwa na miradi mikubwa kabisa ambayo tutahakikisha kwamba vijana wengi wanaajiriwa, wanapata kazi za heshima, wanapata malipo ya heshima. Kwa hivyo nimesema katika kampeni zangu, moja katika priority yetu ni kuijenga au kujenga bandari mpya Zanzibar, kujenga airport kubwa Zanzibar, na kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni entrepot au eneo kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Lakini Maalim, tayari uwanja wa ndege unajengwa Unguja hapo, sio?
Upya sio nataka uwanja wa ndege ambao kwa kweli zitatua madege makubwa makubwa ya kubebea mizigo. Sasa sio uwanja wa ndege huu ambao mpaka sasa hivi umefunguliwa kabla haujamalizika. Sisi tunataka uwanja ambao uwe mkubwa katika Afrika Mashariki, hakuna mfano.
Maalim, kuna baadhi ambao wanahisi wewe ukiwa kiongozi wa Zanzibar, rais wa Zanzibar, swala la muungano ni mwiba sana, na wengi wanahisi wewe sio muumini wa muungano. Sijui unalizungumziaje hilo?
Mimi ni muumini mkubwa wa muungano. Mimi nataka muungano wa haki, muungano wa usawa.
Lakini mnashirikiana vizuri, sio?
Katika nini? Mambo yote yanaamuliwa Dodoma. Hata ile mambo ambayo ni ya Zanzibar peke yake hawezi kuamua.
Tumeshuhudia wagombea wenu kadhaa wa ACT wameenguliwa. Sijui mmelishughulikia vipi mpaka sasa?
Ni kweli wagombea wetu, wagombea ubunge wanane wameinguliwa na wagombea wakilishi 12 wameinguliwa, manake ni 20 hao. Sisi tumefuata njia za kisheria kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC kwa wale wabunge, na wakata rufaa kwa Tume ya Taifa Zanzibar ZEC kwa wale wa Baraza la Wawakilishi. Wengine wamerejeshwa, lakini wengine hawalobaki hajarejeshwa.
Na kwa hiyo inakuwaje kama
Kwa hivyo hakuna pengine naweza katika majimbo hayo hawamo. Kuna majimbo ambapo kuna mwakilishi hayupo, mbunge hayupo, kama wana wadi mbili, diwani moja hayupo. Kwa hivyo kuna mmoja tu anagombea pale. Kwa hivyo tunakuwa kwenye uchaguzi hatuna wagombea sisi katika baadhi ya maeneo.
kwa hiyo tayari, kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi mmeshachelewa, hamwezi kuwaokoa na hawawezi rufaa yao ikatolewa majibu kabla ya uchaguzi, sio?
Hakuna njia nyingine, kwa sababu hizo tume zishatoa majibu kwamba hakuwateua tena hawa. Sasa huwezi kwenda pahali pengine zaidi ya tume, na isitoshe kwamba kwa uwakilishi ndio basi, lakini kwa ubunge sheria inaruhusu baada ya uchaguzi mkapeleka petition katika mahakama kuu.
Kama matokeo yakatolewa na ikawa haukushinda katika uchaguzi huu kwa mara nyingine tena, utayapokea matokeo vyema
Nategemea kama uhuru unaofanyika katika hali kama hiyo, hatuwezi kukubali kabisa.
Maalim?
Na
Lakini Maalim, mna ushahidi wa masuala hayo?
mimi nimetoa, tuna ushahidi na tena mkubwa kabisa, tuna ushahidi kabisa. Na mimi nimewaambia kwamba ikiwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki, mimi sina tatizo kumpongeza Hussein Mwinyi.
Ni mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kisiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Tukiwa huko huko Tanzania, serikali ya nchi hiyo imewekeza katika miundombinu na moja ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ikiwa na malengo ya kuinua shughuli za kibiashara na kuimarisha viwanda. Mradi huo umekamilika kwa zaidi ya asilimia 80 kwa awamu ya kwanza. Gharama za ujenzi kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ni shilingi trilioni 7.2. Mwandishi wetu Halima Nyanza katembelea mradi huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa kazi tu, ndivyo hali ilivyo, si usiku wala mchana.
Wahandisi na wafanyakazi wakichakarika kukamilisha awamu moja miongoni mwa tano zinazotarajiwa. Ni hatua za mwisho kukamilisha awamu hii ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itarahisisha shughuli za kiuchumi na hata kijamii. Usafiri wa barabara huchukua takriban saa 4 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini kwa usafiri huu wa reli ya kisasa itachukua saa 1.5 tu. Kipande hiki kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho kimekamilika kwa asilimia 87 kitakuwa na jumla ya vituo 6 vya abiria. Safari itakayoanza katika kituo ambacho kina mvuto wa aina yake, kwani kina umbo la madini yanayopatikana nchini Tanzania pekee, Tanzanite. Lengo la reli hii si kuwanufaisha Watanzania pekee, bali hata majirani.
Mradi huu unaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya usafirishaji Tanzania. Ukiangalia Tanzania sisi ni nchi ambayo tuna uwanda wa bahari ambao una kama kilomita 1400 plus, na wenzetu nchi kama 8 wanadipendi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa unapokuwa na infrastructure kama hii inayosupport bandari zetu na inasupport usafirishaji kwa kupunguza muda wa safari na kupunguza gharama za usafirishaji, maana yake ni kwamba Tanzania inaenda kufanya mapinduzi makubwa, na ukizingatia sasa tumeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kuwa na infrastructure kama hizi ni support kubwa kwenye mwendelezo wa uchumi wetu wa nchi.
Mradi huu ambao pia umelenga kuwajengea uwezo wa Tanzania katika utaalamu wa reli umegawana asilimia 50 kwa 50 baina ya wahandisi wazawa na wageni. Ujenzi huu ambao lengo lake ni kufika hadi nje ya Tanzania umegawanyika katika awamu. Awamu ya kwanza ni baina ya Dar es Salaam na Morogoro utakaokuwa na kilomita 300. Awamu ya pili ni kati ya Morogoro na Makutupora itakayokuwa na kilomita 426. Kutoka hapo reli itaanzia Makutupora hadi Isaka ambapo kutakuwa na kilomita 435. Isaka hadi Mwanza kutakuwa na kilomita 220 na hatimaye kilomita 371 kutoka Isaka hadi Rusumo nchini Rwanda. Mbali na Watanzania 13,000 kupata ajira kupitia mradi huu, kumekuwa na ushirikiano mkubwa wa wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi, hasa makampuni kutoka Korea, Uturuki na nchi jirani kama Ethiopia, Kenya na Uganda. Milango ya kiuchumi bila shaka inatarajiwa kufunguka zaidi kutokana na reli hii, huku matumaini kwa siku za usoni ikiwa ni kupanua usafirishaji kwa nchi jirani hasa Rwanda na Burundi. Halima Nyanza, BBC.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia Televisheni unapata kwenye mtandao huo, na matangazo yetu ya Amka na BBC ya redio pamoja na Dira ya Dunia Jioni redio pia unayapata. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amelaani ongezeko la vurugu nchini Nigeria na ripoti za vifo kadhaa. Bwana Antonio Guterres ametaka kusitishwa kwa ukatili wa polisi nchini Nigeria na kuhimiza vyombo vya usalama kujizuia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeongeza muda wa kuapisha mawakala wa vyama vya siasa hadi Oktoba 23. Dr. Wilson Mahera, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, amewaambia waandishi wa habari wamefikia uamuzi huo ili kuwapa fursa mawakala wa vyama vyote kuapishwa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakeni nyote mlale unono.